Sababu kubwa ya msingi iliyopelekea kuanzishwa kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ni kwa vile jamii ya kabila la Maasai ilikuwa ikiishi katika maeneo yote ya Serengeti na Ngorongoro kwa miaka mingi pamoja na wanyamapori. Eneo la hifadhi ya Ngorongoro lenye kilomita za mraba 8,300 katika ukubwa wa jumla wa eneo lote. Eneo hilo lenye wanyama zaidi ya 25,000 wakiwemo vifaru, viboko, nyumbu, pundamilia, nyati, simba, fisi na chui. Pia kuna kreta tatu zilizokaribiana ambazo ni Ngorongoro, Olmoti na Empakai, pamoja na mlima Lolmarasin wenye urefu wa mita 3648 na ni watatu kwa urefu nchini Tanzania. Vitu vyote viko hatarini kupotea kutokana na ujenzi wa makazi ya kudumu ya watu ambao wamesogea hadi kwenye eneo muhimu la hifadhi ya wanyamapori, na siku hadi siku wanyama hao wamekuwa wakipungua kutokana na changamoto wanazokutana nazo kwenye ongezeko la watu zaidi ya 110,000, na mpaka mwaka 2017 idadi ya mifugo pekee ilikuwa ni 831,563 kwa mujibu wa sensa ya NBS. Hifadhi ya Ngorongoro ni urithi wa dunia. Tusipolinda na kutunza, kila kitu kitaangamia.
OKOA Ngorongoro kwa ustawi wa taifa.